Sasa pia PS Susan Mangeni, you will moderate this session, so kindly take charge and we may proceed with the fireside chat. Tuendelee.
Thank you. Kwanza kabisa ningependa kuwaomba tu mufanye quick introduction. Tuanzie governor, patia huyo mwenzako hapo kiasi, anzia hapo. Unatuambia we ni nani? Huyo pia ni future governor na naambiwa anatoka Nandi. Sema unatoka kaunti gani, unafanya biashara gani?
My name is Collins Kituba. I'm from Nandi County. Kateka Moiwa. I'm engaging in small scale farming. I deal with veggies. I grow, mimi ndio baba mboga.
Stephen Sang, Governor wa Nandi, Chairman wa NOREB. Asante.
Obed Wafula kutoka Trans Nzoia County, Machewa. Business that I'm engaging in ni ya posho mill, kusiagia watu sembe. Asante.
Jonathan Bii, Governor Uasin Gishu.
Jepchirchir Joylin. I'm a salonist. Thank you. I'm from Uasin Gishu, Kiplombe Ward.
PS Fikirini Jacobs, PS for Youth. Thank you.
I'm Cherop Valentine from West Pokot County. I'm doing poultry farming.
Thank you.
PS Abubakar Hassan, PS wa Investment.
Kwanza na huyu future governor huyu wa kutoka Nandi. What do you make of this program? Utuelezee tu kidogo. Yeah. Mpatie mic. I think we push one mic there. Iweke ikuwe round tu.
PS, kindly pardon me, I didn't get you right. Your question.
Nimesema you are one of our beneficiaries, ndio?
Yes. Yes.
Tuelezee tu kidogo nini ilikufanya apply hii project?
Okay, first and foremost, so into farming, we undergo different challenges as youths, limited access to credit and insurance because banks see farming as a risky entity or something. So I applied for NYOTA Income 2, so I can address the challenges that I face as a young farmer, a small-scale farmer, as I have put it earlier, as a Baba Mboga, to address the issue of input, the cost, and then I'll buy the input. Yeah, that is it.
Okay. Yeah, so Governor anatoka Nandi County. What do you make of this project ya NYOTA?
Thank you very much. Kwanza, I think for the very first time, we have serious intervention by government kwa maneno ya capital. You remember that one of the things that this government financial inclusion is one of the challenges that many of our small scale business people are facing. We had Hustler Fund, it bridged the gap. So if you go to markets, a lot of those mama mbogas were supported by the Hustler Fund, but that was a small seed. Now, moving to NYOTA, where you are giving the amount that we are looking at under NYOTA, it's a very big boost. Even for my friend here now, mambo ya mtu ya kupanda mboga, input, fertilizer, ameweza kupata seeds, ameweza kupata. Those who are doing saloon, you are able to increase your equipment in your business. Stock, some of the small kiosks within our shopping centers, a boost of 10,000, 15,000, 20,000 is huge. So mimi naona the support ambayo serikali imeweza kuleta through this program is very important. And maybe now we as county governments can come in to support. Yule ambaye amepata hii NYOTA support program for the first time na anataka business license, for example, from a county. This is one of the commitment that I want to give from the side ya county government, kwamba yule mtu ambaye amepewa, amebenefit from NYOTA program for the first time, I want to make the commitment that we as a county government, though we need support from these business people kupata pesa, what I can commit is to ensure that we give waiver for the business permit. Ndio mtu afanye biashara, baada ya yeye kufanya biashara, ile profit anapata hapo mbele, then we can be able to benefit as a county. We want to grow the number of businesses. And therefore, the commitment that I'm giving from the county government of Nandi is that for any beneficiary of Nyota program who wants to start and work and do business in Nandi County, one, we will waiver our business permit so that we allow them to start afresh, and then in the next year or the years after, then they can be able to benefit and they can be able to support us with a business license. Asante.
Thank you so much. Naona kuna governor ametujoin from Elgeyo Marakwet. Mpitishie. Please introduce yourself first.
Thank you. My name is Wesley Rotich, Governor from the great county of Elgeyo Marakwet, the county of champions.
Hebu nikuulize hapa hapo tu, umefurahia hii program
Sana, sana, sana.
kivipi?
I am one of the proponents of private sector-led approaches to unemployment or employment creation. And I think for far too long in Kenya, we have relied on public sector as the only source of employment. Like young people, everyone wants to get a job just in government, but we have forgotten that the greatest, greatest nations across the earth have actually grown because of private sector-led businesses and by growing the young people, by making sure that they understand business, and then in the process, they create their own jobs. For example, in Elgeyo Marakwet, we have 1,400 beneficiaries here. The total number of employees I have in my county is 2,400. Today alone, we will have 1,400 new people who are engaged. It's like 1,400 employed people. If those 1,400 people are going to do business and employ one person, mtu wa mkono, inamaanisha we will double to 2,800. Huyo mtu wa mkono ataanza kushika laini, aanzishe yake. We are going to exponentially increase the number of young people who are engaged in gainful employment. So I think that is how we can be able to transform the country. And I think the vision of the president is not only talking in terms of creating opportunities, the president is doing a practical. It has been talked from 1960s that we want to create jobs, create jobs. But for the first time, we have a president who wants to do it by practical example.
So, but the question that our young people are asking, so we've trained them as the national government. We are today giving them a startup capital to set them off. But it's not just about startup capital, it's not just about training. How is the environment like of doing business in Elgeyo Marakwet? How are you going to create a conducive business for them? Because this is their first time. Most of them, this is their first time they're going to attempt entrepreneurship.
Thank you very much. First and foremost, in Elgeyo Marakwet, we have already started the way. Majority of my county, 95% to 98% is agro. First, I have created almost 7 value chains which ready market on contract farming, on agriculture alone. So if there is a young person today who is going to do something on agriculture, automatically he has a ready market that is going to do. That is the first way we have done, and 7 of them has. Secondly, what my governor from Nandi has said, even us, we have said we are supporting the president by waiving all the business permit and any sales issues for all our young people, all the beneficiaries of this. The third thing that I'm doing, probably, I know my colleagues will also follow up, is that I'm employing a youth business development officer in every ward, one of them in every ward in the next 1 month, so that they can sustain these young people, continue training them. And the third thing that we are doing, we are linking them to private sector. I have an arrangement with KCB to train them and transition them to normal banking so that they can be able, as they start, they continue, and even beyond the Nyota funds, they can now get bigger monies through KCB, and we have 100,000 slots of KCB training of youth and women that they are going to start this February. So I think those are some of the things that we are trying, but we will continue holding their hands. And also, if someone should go to value addition, we have a huge number of items that we are giving to anyone who wants to do value addition in Elgeyo Marakwet County, which include continuous tax holidays. We will also drill water to someone who wants to do serious value addition in Elgeyo Marakwet County so that they can be able to share, and we'll provide space for anyone who wants to start a small value addition business.
Mmesikia hiyo Elgeyo Marakwet? Wangapi wanataka kufanya value addition?
Thank you. Wacha nikuje kwa huyu mwanadada. So tell us, what is your expectation? Najua umeapply hii Nyota huko Kenya mzima ika hapa, serikali ika hapa. Tuone vile tutakusaidia.
Okay, kuna so many challenges huwa tunapitia, kama ugonjwa inaweza kuja, unapata umekuwa na kuku, ugonjwa inakuja tena, we don't have a expert veterinary in those villages, so it's a challenge kwa sababu unaweza kuwa na kuku, ugonjwa inaweza kuja inamaliza. Then with that project kuna transportation issues pia, kwa sababu we are from some rural places and the road is not that good, so kutransport hizo good.
Umetoka area gani, village gani?
I'm from Kokotendo sub-location in Sigor constituency.
Okay.
Yes.
So transporting those chicken to the market inakuwa ni shida.
Yeah, pia eggs.
Okay.
Unapata juu si gari haifikangi huko, so most of the times unatumia pikipiki. Hii time ya mvua inaweza teleza, inaanguka, unapata hasara kubwa.
Sasa umepangiaje hii pesa yenye unaenda kupata leo?
Okay, hii natarajia ku expand hiyo project ndio inipe more source of income.
So governors were here. She has raised a point about hizi maugonjwa, hizi vaccination, hizo poultry. Sijui kama mnafikiria kukua kama chicken abattoir ila ambao wanaweza kutengeneza kwa maeneo zenyu, ama kama mko na zile vaccination centers, mtu analeta tu kuku zake, because individual kama yeye sasa kwenda kutafuta wale madaktari wale livestock wakuja vaccinate veterinary inakuwa ni ngumu sana. Mipangilio gani mko nazo? Uasin Gishu?
Thank you very much. And again, on behalf of this county, I want to welcome all of you. Many young people who have had some dream of becoming something in this world, but because they lack startup programs or capital, now this Nyota thing is coming to solve, to be a solution to their problem. One thing, I support the youth because we believe that each one has a dream. Today I saw some clip from West Pokot of a young man who sold his goats and bought a posho mill. And he said, "I want to become like President Ruto and Oscar Sudi because wao ni hustlers, walifanya biashara wakakuwa millionaires." And I know we have quite a number of our young people here who want to dream, who are dreaming to become millionaires. And this is the journey we are saying today, not tomorrow. Secondly, in Uasin Gishu, the start rating that was done the other day about ease of doing business, and they rated Eldoret as number one in terms of ease of doing business. I want to assure the youth that once you are given this support, there are very designated areas that we will make sure that those prime areas, I will ensure that through the Department of Trade, you are given a priority designated area which will help you do your business without struggling and without running up and about with the kanjo around here. Number two, apart from tax holiday that I will give you, I have another 40 million to top up on what you are going to be given through Fanikisha Hustle to help our youth to move on. Again, I have set aside 100 million for internship. I know those students or those young people who applied for this program, there were about 22,000 in my county alone. But those who qualified are 1,881. But the remaining balance, again, Madam PS, we need to know what to do with them because they were willing to start. But I think we will do a follow-up to make sure they also catch up with the rest. So my Department of Trade and Enterprise Fund will ensure that those who will engage in various businesses will be able to stand up with you. Those who are doing poultry, for example, Our abattoir is already done here at Slaughterhouse, near Slaughterhouse site, and it is doing 500 chickens per hour. So we are ready for you. Those who want to do some value addition, especially potatoes from Ainabkoi, tayari nimeweka pale cooling plant ya potatoes na nimeleta mashine ya kusaidia for value addition, a peeling machine ya kukata ikuwe chips, ikate ikuwe crisps, and I'm ready to start with you.
Okay.
So Uasin Gishu tunasema as a home of all these people who are here, tutahakikisha kwamba mtakuwa na nafasi mzuri ya kufanya biashara.
Thank you. So, thank you. Thank you, Governor. Umetambua ya kwamba you have more than 1,800 entrepreneurs today from Uasin Gishu County, from each and every ward. Ukiendelea na hiyo mpangilio, tunaona hapa ikisonga songa mbele. But nataka niulize jirani wako, tuambie ni biashara gani unafanya?
Okay. Mimi I own a posho mill, so huwa na Trans Nzoia.
You said you come from which county? Hey, maneno ni mbaya. And you own a posho mill.
Yeah. Yes.
So unataka hii pesa itakusaidiaje?
Hii pesa itanisaidia. Niko na challenge, mtu anakuja kusiaga anataka unga lakini hana mahindi. So katika baadhi ya hizi pesa itazitumia kununua mahindi so that mtu akija kusiaga, akija akihitaji unga uko hapo tayari.
Ana mahindi.
At the same time, baadhi ya pesa naweza kuwa nasiaga hayo mahindi then na brand, mtu akija anapata tu unga uko ready made, si lazima aje na mahindi.
That's very good.
Yeah.
So utakuwa unataka ukuwa unasiaga unga, una brand, una package, uuze katika masupermarket hapa na pale.
Yes. Yes. Yes.
That's very good.
Yeah.
Thank you. Governor Nandi?
My encouragement to the beneficiaries is that whichever sector you decide to invest, if you are as a beneficiary of this program, kama wewe utaingia katika maneno ya poultry, one of the things that we want to encourage you is also to identify a cooperative society within your locality so that you are part and parcel of already the farmers who have been in that organization, who have been in that sector, so that because there is a lot of interventions by county governments around cooperative societies. If you work as an individual, then you may run the risk of facing all these challenges on your own. Vitu kama vaccination, vitu kama aggregation na kuchukua hiyo mazao yako kwenda sokoni. It makes a lot of sense that you are part and parcel of one, a cooperative society, but also under the national government partnership with county governments, we have SACCOs, one SACCO per ward that we established through a program that is jointly run by national government and county government. We want to encourage the beneficiaries of this program to be part and parcel of farmer organization, business organization, at the Chamber of Commerce and Industry. One of the things that I think we need to also reach out to Chamber of Commerce is actually to create a category, I mean, a category for these young entrepreneurs, so that then the training that the national government has given under this program can be advanced through these existing structures. So sisi tunataka tu this incubation wamepatikana, lakini sasa tunataka wa grow waingie katika organizations that already exist that can give them an opportunity to engage and grow their businesses into the future.
So tuko, asante sana, tumpigie makofi huyo. Ameongelea mambo ya cooperative na mtu anipitishie mic huko nyuma kwa PS wa cooperative Kilemi. Hawa vijana wetu wanasema wako, especially wale ambao wako kwa poultry. Umeanzisha cooperative za kufuga kuku, utuambie opportunities around there, how we can put all these young people into ward based cooperative, hiyo pesa wakusanye pamoja.
Wacha nikuje pia hapo mbele.
Ungeongelea tu huko.
Your Excellency, yes, there's a program we are running through the now CDP, ile gavana amesemea ku ensure that we have a cooperative in every ward. Na hii pesa vijana wamepatiwa through Nyota, wakipata faida pia, we want to use our SACCO model to mobilize their savings. Ndio wanapata ukisave 1000 unapata through the guarantee system ya SACCO system, unapata zile loans pia za a maximum of 1% per month. So yes, as a cooperative model, As a SACCO family, we are waiting for these young entrepreneurs, Your Excellency, wakaanza kupata ile returns zao to mobilize the savings and to support them through our aggregation models to prosper. Thank you.
Thank you, PS. Thank you. Makofi kwake. Sasa dadangu hapa, hebu mpatie hii mic. Dadangu, umesema unafanya kazi ya salon, so tuambie, hebu tupangie hii 25 22,000 unaenda kupata, tupangie vile utaongezea salon yako.
Okay, kwanza mimi kama salonist, nikipata hii pesa itanisaidia sana kwa sababu kwa saloni yangu, hiyo saloni yangu ni nyumba ndogo sana, na nitapata kuongeza, nitakuwa na pesa ya kununua nywele kwa sababu customer anatoka kwingine na nywele anakuja nimsuke. Saa zingine hata wanaweza nihepa kwa sababu saloni yangu haina vitu mingi kama shampoo. Sasa itanisaidia sana
Itakusaidia ununue mashamba.
sana sana. Asante sana our president kwa kutukumbuka. Sisi kama vijana tumeteseka sana. Mungu akubariki.
Hey, hata pia mimi nitakuwa mteja wako, lakini nataka utengeneze ile, uunde hiyo saluni yako ili tunaweza kukuita, unakuja hata kwa ofisi unatutengeneza hapo hivyo nywele kama hivyo tengeneza.
Karibu. Nitaacha namba yangu kwa mtu yeyote mwenye atataka nimsuke.
Wako wengi wako pale wameketi pale.
Karibuni.
Na saluni yako pia iko na kinyozi?
Hii pesa ikiingia labda.
Utaanza kufanya. Asanteni. Tumpigie makofi. Amepata wateja, amesema ataacha namba yake. Na sasa nataka kumuuliza PS wa investment. Tumeongelea mambo ya value addition, na najua uko na mikakati mingi sana, unafanya hizi mambo za special economic zone kwa ministry yenyu, mko na KIPES all over. Hebu tuambie mumesongeshea wapi ili hao vijana waone kama wanaweza ingia pia hapo, safari yao ya Singapore pia ianzie tu hapa hapo.
Yeah, safari ni Singapore, kuna safari ingine. So katika hii agenda ya Mheshimiwa Rais Ruto ya economic transformation, malengo makuu ya hii agenda ni hivi: ajira kwa vijana. Na ajira kwa vijana inakuja mara mbili, either vijana wajiajiri ama waajiriwe. So katika harakati za kuajiriwa, Mheshimiwa Rais ameweka mipango minne kabambe ya kufanya vijana waajiriwe. Kwanza ni ile ya ujenzi wa zile nyumba za bei nafuu. Ya pili ni mambo ya kazi majuu. Ya tatu ni kazi za dijitali, na nne ni kazi za viwanda, ambayo mpaka sasa tunajenga viwanda katika kila kaunti 47 ili vijana waweze kupata ajira, na pia kuna zile special economic zone ambayo Mheshimiwa Rais amesema tujenge zingine tano, na moja iko hapa Eldoret ambayo tuta inspect baada ya event hii. Lakini kwa wale ambao wanataka, vijana wanataka kujiajiri wenyewe, ni shida tatu wanakuanga nazo. Ya kwanza ni mtaji, ambayo ni pesa, ambayo Mheshimiwa Rais kwanza ameweka mpango wa Hustler ambao unapata mkopo, lakini sasa ame upgrade, imekuwa sasa mpango wa kumiliki mwenyewe, unapata capital ambayo ni free. Kwa hivyo hiyo tunashukuria kwa vijana kupata hiyo. So ya pili, baada ya kupata mtaji, ni soko la ile ambayo watakao kuproduce kwa biashara yao. So Mheshimiwa Rais huko ulimwengu mzima amefungua soko ya kuuza kama wale wanataka kuexport, lakini kwa wale wanataka tu soko la hapa hapa mjini, sisi tuko na mpango kwenye serikali, kwa ministry yetu inaitwa County Boresha Biashara, ambao tutakuwa tunawa invite alafu tunawa connect na wale, tunawa link na customers kwa ile biashara yao izidi kupanuka. Na ya tatu ambayo vijana wanataka katika kufanya biashara ni mazingira ya hiyo biashara iweze kupanuka na kuendelea. Sisi kama ministry yetu tumetengeneza sheria ambayo Mheshimiwa Rais tayari ashaweka sahihi, inaitwa County Licensing Uniform Procedure Act, ambayo zile leseni ambazo mnatozwa zinapunguzwa kwanza isiwe mingi.
Pili, zifanywe tu kwa mara moja, ikuwe tu one stop, mtu anapata leseni zote. Tatu, zikuwe rahisi kuzipata, zikuwe automated. Na nne, ule wakati wa kupata hizo leseni, we have limited in the act that leseni yote ambayo utataka within 20 days, kama county haijakupatia basi leseni ushapata. It is deemed that you've gotten the license, kama watu wanakusumbua kwa county. Na nashukuru nimeona governor pia wameongeza wakisema watapeana waiver, hata si lazima kuapply hizo leseni.
Makofi kwa PS. Jana nimepata hapa message, wananiambia jana waziri wangu Oparanya ulisema hii mpangilio ni ile ya bottom, sijui ulisema bottoms ama bottom up. Kwa hivyo mtu ampatie mic. Vijana wanauliza hii pesa ikiingia kwa simu itakulwa na Fuliza? Mtu apatie mulifuliza na mko na Hustler Fund deni, situlipe.
Asante sana PS kwa hilo swali. Nina hakika tukimaliza hii mpango, rais mwenyewe atazindua na kila kijana atapata pesa yake vile imepangwa. Leo utaenda nyumbani na pesa yako, na hiyo ni raundi ya kwanza. Alafu ukiendelea vizuri, tukiangalia vile unaendelea vizuri, utapata pesa zingine raundi ya pili kuendelesha pesa yako. Sasa hilo swali, pesa ya Nyota iko na business app maalum ambayo hiyo pesa itaingia kutoka Safaricom. Sasa kama uko na Fuliza, pesa yako itabaki vile vile, itakuwa imekuja hapo. Mambo ya Fuliza, wewe utaongea na Safaricom vile utalipa wewe mwenyewe. Hii pesa itakuwa intact katika hiyo app ya business, na pia wewe ukitoa pesa katika hiyo account, sisi tutakuwa tunajua hiyo pesa umetoa na umeitumia kwa kitu, kwa biashara yako. Kama wewe unaenda mambo ya betting huko, hiyo pesa itatoka, itakataa kutoka mpaka iende kwa biashara. Kwa hivyo ukitoka hapo, hiyo pesa yako itakuwa intact. Sawa sawa.
Asante waziri. Kuna dada yetu hapa ula amesema ako katika biashara ya kuku. Mheshimiwa Rais Nrusa amesema ako tuna swali kwako, tumpatie nafasi akuulize swali.
Okay, thank you very much. So, Your Excellency, the President, I have one question for you. Since you really inspired me to start this poultry farming, I have a question for you. When you used to sell those chicken, and sometimes people may not buy your chicken, how did you feel?
Okay.